Kwenye kilimo biashara na mnachukua hatua gani kuzitatua?
Changamoto kubwa ni hii, nafikiri nimeshaiongelea kwamba vijana wanapenda pesa za haraka. Kwa hiyo wengi unakuta hata ukiwapa ile elimu, labda bwana, sasa hivi kuna fursa ya parachichi, anawaza sasa parachichi inakuwaje? Kwa hiyo tumeendelea kushirikiana pamoja na watu wa maendeleo ya jamii pamoja na wizara. Kama nilivyosema, sasa hivi kuna programu ya miche. Kwa hiyo tunaenda kutafuta fursa mbalimbali ili tuweze kuwaconvince, kama tukisema miche, kuzalisha miche ya parachichi inakuja na ruzuku. Itazalishwa, wanaozalisha wanaingia mkataba na taasisi. Tumeona kijana wetu hapa anazalisha parachichi na ana miche ya kutosha. Kwa hata kama ikija ruzuku yeye atakuwa wa kwanza kuingia. Watachukua wakulima watazalishwa pale vijana. Kwa vijana ataweza kuona hii ya miche itakuwa rahisi maana ni mkataba pale pale. Lakini pia tutakuwa katika kumuingiza kwenye miche, tutampa na fursa ya kwenda kulima parachichi moja kwa moja.
Asante. Toka NEMIS, je, unafikiri kwamba mazingira ya kisera na miundombinu yanawezesha vijana kushiriki kikamilifu kwenye kilimo biashara ama kuna mahali kuna changamoto ambapo panatakiwa kufanyiwa kazi?
Mimi nafikiri mazingira yetu ni rafiki sana na yanawezesha vijana vizuri. Kwanza naweza nikasema ni rafiki, mojawapo ni kuanzia hapa tulipo, kwamba vijana wameitwa, wameletwa hapa, wanapewa ushuhuda na wanaelezwa moja kwa moja kwa njia ya mtandao hapa fursa zilizoko kwenye kilimo. Ameeleza hivi, naomba tu niwaambie kuna fursa ya kuzalisha miche. Hizo fursa vijana wengi wanazitolea macho na watu wengi wako watakaopata, wako watakaokosa, lakini ukibahatika kupata ni fursa. Hivi sasa hivi ukipewa, kwa mfano ukitoa ruzuku, yaani wanatoa ruzuku, naomba niwape tu hiyo fursa. Wanatoa ruzuku kama ni shilingi 2000 kwa mche mmoja, wewe mche unatoa unauza shilingi 5000. Maana ile shilingi 2000 katika miche unayozalisha, kama utazalisha miche milioni 1, ni bilioni ngapi hapo? Unapewa hizo bilioni kwa shilingi 2000 tu ambayo wewe uende ukazalishe miche halafu uuze kwa ruzuku. Kama mche wako ulikuwa unauza shilingi 5000, maana yake utauza shilingi ngapi? Shilingi 3000. Serikali itakuwa imewezesha kiasi hicho cha fedha, wanakupa kama sehemu ya kianzio kabla uende ukazalisha. Sasa hapo mkipewa watu wote nyie hapa mtaweza kuzalisha kwa kiwango, wengine lazima wataingia mitini. Kwa hiyo ni sehemu ya fursa mojawapo ambazo vijana wanaambiwa kabisa kwamba kuna fursa moja, mbili, tatu. Kwa hiyo mimi nafikiri mazingira ni rafiki, isipokuwa changamoto zinaweza zikawa ziko kwao na upande wa serikali pengine zikawa ni kidogo, ndio zinaweza zikawa zipo, lakini zikawa ni kidogo sana.
Asante. Kutoka kwa afisa vijana. Je, huwa mnatoa elimu za fedha na mafunzo kwa vijana ili waweze kufanya vizuri kwenye biashara zao?
Katika ukifuatilia utaratibu wa sasa wa kutolewa mikopo inayotolewa na serikali sasa hivi, ili upate mkopo lazima ujifunze wiki 4 mpaka 6. Na mafunzo haya mengi ni utaratibu wa uandishi wa miradi, utunzaji wa fedha na utunzaji wa kumbukumbu. Lakini tumefika mbali zaidi sasa hivi. Tunajitahidi sana vijana kutowapa elimu ya nadharia, kuwaunganisha na wakulima wakubwa wengi, kwamba kwa sababu unataka kufanya kilimo, kama unataka kufanya biashara, basi nenda SIDO, unganishwa na SIDO, SIDO watoe mafunzo. Kama unataka kwenda kulima kilimo, muone mkulima mkubwa ili aone kwa kutegemea. Tunazidi sana apate utaalamu ule wa kifedha wa utunzaji. Ndio maana kwa utaratibu wa utunzaji wa fedha na mambo mengine kwamba kijana hawezi kupata hela mpaka afungue akaunti. Kitendo cha kufungua akaunti tu tunaamini tutakuwa tunaweza kuona matumizi yake sahihi kwa kutumia akaunti zake. Kwa hiyo ni lazima tunalazimisha ili kijana aweze kutumia ile taaluma ya fedha, lazima awe na akaunti na aweze kutumia, lakini vile tuone anachokifanya kama kina uendelevu. Na hicho ndio kikubwa tunachokifanya sasa hivi.
Asante. Kwa upande wa afisa kilimo, mkoa huo unatoa mafunzo ya kilimo biashara kwa vijana, na kama yapo, je, yana utaratibu gani au mkoa una mpango gani wa kuweza kuwafanya vijana waweze kupata mafunzo ya kilimo biashara?
Mkoa huo unatoa mafunzo ya kilimo biashara kwa vijana, huwa tunapitia kwenye halmashauri.
Ambacho kilinifanya niingie kwenye kilimo biashara. Mimi niliingia kwenye kilimo biashara kwa maana ya kutafuta maisha.
Mimi nilikuwa nimefanya kazi za kuajiriwa, kazi sehemu mbalimbali, lakini baadaye nikaona kitu pekee ambacho mimi kinaweza kunikomboa ni kilimo. Na nikaingia kwenye kilimo. Nimefanya kwenye kilimo sasa hivi zaidi ya miaka 15 mpaka karibia 20. Kwa hiyo nimeshakuwa na uzoefu wa kilimo wa kutosha. Lakini kilimo kama alivyoeleza kiongozi hapa, hususan hasa kwa vijana wenzangu ambao wako hapa, mimi naweza wengi hapa ni wadogo zangu. Kiukweli kabisa kilimo kinalipa, sio kidogo, lakini lazima uwe makini. Ukiwaambia kilimo kinalipa moja kwa moja, vijana wanaweza wasielewe kinalipaje, kazi yenyewe ni ngumu kidogo, lakini ndio kitu ambacho kinaajiri watu wengi zaidi, ndio sekta pekee yake sasa hivi ya kilimo inayoajiri watu wengi zaidi. Nimefanya hicho kilimo na nimepata matokeo makubwa sana. Kwanza mimi nilikuwa sijulikani kabisa, lakini naweza kueleza jambo moja. Mimi nimewahi kutembelewa mpaka na waziri mkuu kwenye kazi yangu. Na nishawahi kuwa mkulima bora wa nyanda za juu kusini. Nilipata zawadi karibia zaidi ya milioni 5. Yaani wewe umefanya kitu chako, hata kama umefuga kuku zako, umezihudumia vizuri, umezipeleka kwenye maonyesho kule wapi, Mbeya kule. Sisi tulikuwa tunafanyia Mbeya. Kuku zako kasema wewe ni mfugaji bora, unapewa na milioni 5. Uone kama watakuwa wamekuongeza kidogo. Lakini nimepata wageni mabalozi wa nchi mbalimbali wasiopungua karibia 20 wanakuja kutembelea kazi yangu hapo Maeve. Lakini vijana wengine wapo hapa Njombe hawajawahi kufika. Ni wangapi hapa ambao wamekuja kujifunza kwa Nemes? Niwaulize tu swali. Unaona, kwa hiyo kiukweli kabisa mimi nafanya kilimo na kilimo naweza kueleza kwamba kinalipa. Kitu kikubwa ambacho mimi naweza kueleza vijana wenzangu hapa, wanapotaka kufanya kitu wafanye wawe makini, wasichanganye vitu vingi. Kama ameamua kufuga kuku, ameamua kuendesha kilimo cha viazi, awe makini na afuatilie na ashirikiane na wataalamu wa maafisa kilimo kujua kwamba ni mbolea zipi, udongo upimwe namna gani, na afanye mazao gani, na awe serious kiasi gani. Anaweza kaanzisha kilimo alafu mara yuko na mambo haya, yuko na mambo haya. Kwa hiyo hawezi kupata matokeo. Na swala labda nielezee tu kidogo hapa, swala la mikopo.
Mimi nawashauri vijana wenzangu, kijana lazima uwe mdadisi. Tukote lazima usikubali kufanya. Ni Njombe naipenda, kwa mimi Njombe sio kwetu, sawa? Nimekuja kufanya kazi, lakini nimeipenda sana kwa sababu Njombe vijana ndo wana nguvu kuliko watu wazima. Njombe vijana wanapambana sana. Unaangalia kakaangu hapa, kuna kakaangu Mwabena, ukionana nao huwezi ukaamini hawa ndo wenyewe. Tukote kijana inatakiwa uwe mbishi, sio kubisha maneno ya Diamond anaoa wake watatu. Vijana ukimuuliza leo Diamond ana wapenzi wangapi atataja wote. Ukimuuliza kijana leo nani ameimba wimbo huu wanaufahamu wote. Muulize kijana nyanya zinauzwa wapi ajui. Hiyo ni tumepitwa na muda. Kijana ananunua bando mara 7 kwa siku. Yuko TikTok tu mara amecheza hivi mara. Sasa hatuwezi kufika huko. Huko hatuwezi kufika. Yaani kijana akikaa na wenzake kutamka idadi ya wachezaji ndio ushindi wake. Mimi Ronaldo alishaondoka huko. Yaani gari za Nemes alizonazo anafahamu kuanzia mnunuzi wa kwanza. Hii ya Nemes ilikuwa ng'ombe ikauzwa Nemes watano kumi la kwako. Tutoke huko. Sawa ndugu zangu, tutoke huko. Sasa mimi kwa ujumla general niseme mikopo haina changamoto. Tukote. Mfano mikopo ya vitambulisho. Kitambulisho tu cha mjasiriamali tap umenunua. Hata mkitoka hapa nende NMB pale, mwambie tunataka mikopo ya vitambulisho, tawaelekeza utaratibu wake uko wazi. Very simple. Shida tufuate kanuni. Hakuna kitu cha umma ambacho hakifuati utaratibu. Ukikuta wanakuambia wewe kwanza, tunachokusumbua sisi tunaenda kuomba kitu kabla ya kitafiti. Wewe ingia kwenye mfumo huu hapo hapo, wezesha poto. Ulize au Google tuambie taratibu ya kupata mikopo ya halmashauri. Google tu, si mna smart hapo? Ukiangalia smart hapo zina Facebook tu. Umeelewa? Hazina hata poto moja ya kupatia fedha. Weka zile poto zile. Ukiingia tu chap hapo jinsi ya kupata mikopo ya halmashauri, watakwambia nenda kwa mtendaji. Na uwe na kitambulisho cha NIDA. Wewe umebeba vyote bwana, nimesoma kwenye mtandao maelekezo ni haya hivi hapa. Sasa unaenda kule wanakuambia inatakiwa uwe na NIDA, unachukua.
Ukirudi tena, tuisahau, itakia uwe vile na mtendaji, unaenda. Ukirudi hapa natakia picha. Kumbe ungetafuta taarifa. Sisi ndio changamoto. Mchawi wa maisha yetu ni sisi, tusijiroge.
Asante. Niongezee kidogo. Niongezee alipoongelea mwenzangu. Alipoongelea mwenzangu na dada yule alipouliza swali, yule dada aliuliza kwamba vijana waliosoma, jamani, ambao wanalima kwa wote ni hawajasoma? Wakulima. Wakulima ni wajinga sana. Au walishia darasa la 4 wote. Ilikuwa ni tabu, yani kwa tuseme kwa miaka miwili mitatu ya nyuma. Ilikuwa ni changamoto sana. Na ndio maana kikaje kaanzishwa BBT kwa ajili ya vijana. Tunasema kwamba yani lengo kubwa la BBT kwamba upatikanaji wa ajira zenye staha. Simeeleza pale, mtu akitoka chuo anawaza sasa nikaende shambani na suti yangu hapa nianze tena kuchafuka, sio kuchanganya udongo labda parachichi, nianze kulima. Hivi kweli mimi akijiangalia nimesoma mimi niende kalime shambani? Haiwezekani. Kwa hiyo ndio ilipoanzia BBT pale kwamba tuweze kufanya vijana wakapata ajira zenye staha. Ukiangalia shamba la pale Dodoma la Bihawana BBT ile la kwanza, waliokuwa ile awamu ya kwanza, ile timu ya kwanza waliopelekwa pale, wengi walitoka vyuo vikuu. Waliwekwa pale, nafikiri walikuwa kama 300 hivi. Wengine waliona ubaya haufai wakaondoka, lakini wengine walikomaa. Na wakaona pale, maana BBT tumeshasema kwamba inakuwa ni package, ardhi unapewa, inafungiwa umwagiliaji, kama ni mbegu na soko linatafutwa. Kwa hiyo pale walikuwa wanalima nyanya, hoho, pilipili. Wakatoka watu pale wana ujuzi, na ndio hiyo imeendelea mpaka leo. Kwa hiyo inamfanya ile kijana avocado anapata kufanya vile, aanza kujua kwamba aha, kumbe hata huku nako kunalipa. Akishaanza kupata pesa yake, anajua naweza nikaenda nikatafuta mke mzuri nikaoa, nikatafuta labda nyumba, kiwanja mahali fulani, lakini imetoka kwenye nini? Kwenye kilimo. Kwa hiyo vijana ndio maana wanaasisiwa sana waingie kwenye kilimo. Kwenye kilimo ndiko kuna utajiri siku hizi. Kwenye kilimo ndiko kuna mtoa mtu. Sawa jamani? Na kijana.